With real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Naam, kumekucha, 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 kumekucha. Naam, pilika pilika za usajili zinazidi kushika kasi katika timu nyingi Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla, kwani hadi huko Ulaya ni kwamba timu zinazidi kushika kasi kuhakikisha zinaongeza nguvu katika vikosi vyao ambavyo ni uhakika kabisa kwamba ili waweze kupata matokeo dhidi ya timu nyingine. Kama unavyojua mpira ni kama vita, kwamba ukikaa vibaya adui yako anakumaliza. Naam, katika ligi kuu Tanzania bara ni kwamba klabu yetu kubwa kongwe Tanzania, machampions wa ligi mara nyingi sana Tanzania, si wengine ni Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam Tanzania. Wamezidi kuonesha kwamba wao ni wakongwe na wana uwezo na wana pesa na wana uwezo wa kuchukua mchezaji yoyote kutoka nchi yoyote, kwani imeonyesha dhahiri kabisa kwamba wameshapata wachezaji kutoka Namibia, Rwanda, Ethiopia, Uganda na sehemu zingine zozote ambalo soka wanaamini soka limeendelea. Na bila kusahau wana Jangwani wamezidi kushika kasi katika headlines na wamezidi kupiga kambi katika nchi mbalimbali, na hivi sasa wako katika nchi ya Zambia katika jiji la Lusaka, ambao tunaipata timu kongwe nchini humo inayoitwa Nkana FC. Wengi wanaifahamu, hasa wale wapenzi wa Simba ambao walikutana na dhahama kubwa kukabiliana na kikosi cha Yanga cha Nkana, kwani waliweza kuwatoa kwa tabu, kama ambavyo msemo maarufu unasema tumefungwa kwa tabu 5-0. Naam, katika wachezaji ambao Yanga imewawinda ambaye anaonekana miongoni mwa wachezaji walioshika kasi na headline msimu huu sio mwingine ni Ronald Kampamba au Sate Sate, jina maarufu. Leo hii sisi kama Wanavumbua TV tushakuletea sana habari za huyu mchezaji. Leo hii tunakuletea jina lake, kwa nini anaitwa Sate Sate? Yani Sate Sate, kalili hilo jina ni, yani wanasema huyu ni miongoni mwa top scorers katika ligi kuu ya nchini Zambia ambayo inachezwa takribani timu 20, akiwa katika misimu mitatu mfululizo akiwa miongoni mwa top 3 katika top scorers wa timu zinazoshiriki ligi hiyo. Pia katika timu yake ya Nkana FC, Ronald Kampamba amekuwa ndio miongoni mwa top scorers, hivyo Yanga hawajakosea kumchukua mchezaji huyu. Naam, kwa nini walimuita mchezaji huyu jina la Sate Sate? Sate Sate ni jina la utani likimaanisha kwamba ni miongoni mwa mashujaa ambao wanaweza kukabiliana na hatari yoyote muda wowote. Naam, wakizidi kuongelea hili, wapenzi wa Yanga ambao wamemfuatilia mchezaji huyu wanasema Ronald Kampamba ndiyo suluhisho la mabao katika Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, na kwa jina lake lilivyo Sate Sate wanafananisha na jina la AK-14. Hili ni jina maarufu ambalo ameweza kujizolea mchezaji na mshambuliaji namba 1 wa Simba Sports Club ya Dar es Salaam, ambao si mwingine ni Meddie Kagere AK-14, ambaye ameweza kuwateka nyoyo za mashabiki wa Tanzania na kuweza kufanya kuwa miongoni mwa top scorers, na msimu huu 2018 2019 ndiye aliyekuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara akiwa anamiliki jumla ya magoli 22, na magoli hayo yameweza kufananishwa na magoli ambao walifunga Mohamed Salah ligi kuu England, pia Sadio Mane wa Liverpool, pia Pierre-Emerick Aubameyang, wote walifunga magoli 22, hivyo kufanya Meddie Kagere afanane na wafungaji hao wa ligi kubwa barani Ulaya. Hivyo Yanga imepata suluhisho tosha la kuweza kukabiliana na Meddie Kagere, kwani Sate Sate au Ronald Kampamba ni miongoni mwa matop scorers ambao wanasema hawana njaa na magoli kuliko maforward wowote wale, ma striker yoyote yule, kwamba hawezi kuwa nyuma katika kufunga magoli. Hivyo Yanga wajiandae katika kupata mafanikio makubwa, hasa hatua hii waliofikia CAF Champions League, kwani Ronald Kampamba aka Sate Sate amekuja kufanya kazi aliyotumwa Jangwani.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.